Amen. Wacha tuangalie maandiko. Vincent Odego. Ombea mama yako Vincent Odego. Ombea mama yako Vincent. Ombea mama yako. Ombea mama yako. Ombea mama yako sana. Kwa nini Roho Mungu analishuhudia mama aliyekuzaa? Amekwambia nini jana? Amekwambia nini juzi? Je, ni mama aliyekuzaa? Kwa sababu mimi naonyeshwa ni mama, unamuita mama. Sijui kama alikuzaa ama hakukuzaa. But simuoni vizuri.
Ni kweli nabii. Tuliongea naye leo asubuhi akaniambia ni mgonjwa, nimuombee.
Yeah.
Hata nikikuja kanisa tumuombee.
Mama yako chenye kimemleta ndicho Bwana Mungu ananishuhudia. Baba ananiambia ombea Vincent Odego, mama yako si hayuko sawa. Nakwambia hivyo. Na ukijua chenye nakwambia uangalie sana. Mimi niliona ng'ombe nikakutana na ng'ombe. Na kweli mtu alikuwa hapa akasema anaona ng'ombe. Aliangalia watu akasema, unaona nini? Naona ng'ombe. Nikaangalia chini nikasema sio mimi, aliona ng'ombe, si nyinyi. Wakati ule aliona ng'ombe. Vandu vanya saye lindi kwi. Kuja upiga hapo magoti. Hili ni jambo liko serious. Nimesikia sauti ya Bwana imekuita kati ya watu wote. Baba anasema nikuombe. Bishop kazi ni represent akuombe. Ombea mama yako. Unanijua na unaelewa chenye nasema. Baba akiniitia neema, uchunge sana hiyo neema. Mwombe Bishop.
Asante. Tuamini, tuombe. Baba yangu, wewe ni Mungu, wewe ni baba yetu, wewe ni Jehova. Angaliani mtoto wako Baba wa Isaka amekimbilia madhabahu siku ya leo. Amekuja kwa nyumba yako Baba wa Isaka kwa ajili ya mama yake Jehova. Roho Mtakatifu Baba wa mbinguni, tazama, anasema anaumia. Angalia, anasema mama yake anaumia Baba wa Isaka. Lakini siku ya leo tunasimama kwa miguu za Petro ili tupate tunene kwa ajili ya mama Baba wa Isaka. Yesu wa Nazareti, utaenda utaleta uponyaji.
Yo Yesu.
Enda uguse mama siku ya leo.
Yo Yesu.
Enda uleta amani ndani ya mama.
Katika jina la Yesu.
Enda uleta uponyaji ndani ya mama.
Katika damu ya Yesu.
Angalia na ikatanga sote baba yangu.
Kwa damu ya mwanakondoo.
Anga yenye nakuja inaleta vikwazo.
Jehova.
Anga yenye nakuja inaleta visirani.
Kwa jina la Yesu.
Anga yenye nakuja inaleta maugonjwa.
Mwana wa Adamu.
Anga za vikwazo kwa mama. Angalia tunaikataa Rabi. Angalia tunaikataa Mesaya. Angalia tunaikataa Jehova. Ondoa hizo maugonjwa baba yangu. Ondoa kwa anga yake. Ondoa mara ya kwanza. Ondoa mara ya pili. Ondoa mara ya tatu. Sante baba yangu. Utaleta amani baba yangu. Utaleta uponyaji kwa mama.
Oh Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini.
Mungu amponye tu. Kama alikupigia simu, hiyo ndio mwito wa Bwana amenituma kwako leo, ya kwamba lazima ninene habari yako. Na kabla tunene habari, jameni, simunipe tu dakika chache. Leo hii ni siku ya kuombea. Tuangalie kitabu cha Wafalme 20. Ambia mwenzako tuko sawa. Na ukumbuke leo, anza kuomba. Leo tu ni siku ya vita kati yako na shetani. Umeandika kwa karatasi ya kwamba kuna mtu anayekutesa, si mtu, usiombe mtu mabaya. Kuna ibilisi anakutesa. Magonjwa, laana. Mama, unajua Baba Yesu amenishuhudia ni kuaminia sana, kwa sababu ulikuwa umeokoka vizuri tu. Unanipata? Baba Yesu anasema unapitia changamoto, then kifua, alafu mtoto kushikwa, mambo ya jela. Na kweli Mungu ni mwaminifu. Kila wakati ninenapo mtu akiwa jela ufunguliwa. Yaani Mungu ni mwaminifu. Ninenapo wakati kenye unataka unapata. Bora tu linda ulimi wako na masikio yako na macho yako. Kinacho si eti nasema asheri, mimi nawafundisha. Nawafundisha maana utokapo hapo unaenda kwako. Chunga ibilisi, pepo mchafu. Ulijuana naye kupitia pasa fulani. Na huyo mtu kama angekuwa ile pasa mungejuana. Asiwe Yuda Iscariot anakungoja umetulia imani, anakuletea mambo. Na wakati mwingine mlikuwa mnakutana hamjuani.
Yesu msalaba wangu sasa nimejitweka, nikuandame Bwana wangu, wengine kuepuka. Kweli sina tamaa
Ya
mali ya ulimwengu, haleluya. Mimi ni tajiri kweli, ni mrithi
wa Mungu.
Kweli wajapo nisumbuaje, nitakukimbia. Mashaka mashaka yote naya, je nitayavumi. Kweli roho yumo ndani ya kuna pendo za Baba, haleluya. Na kwa haya nashukuru, napata
Yote kwako.
Kweli moyo pokea wokovu, kila siku wokovu, ushinde dhambi nao usubira utumi. Kweli roho yumo ndani ya una pendo za Baba, haleluya. Na kwa haya nashukuru, napata
Yote kwako.
Na mimi nakwambia kweli, uangalia sana upande wa hati, upande wa mwili wako, upande wa hati. Mama unanipata. Number 2, mliharibiwa na uharibifu au kutoka kwenye mahali ulikuwa. Baba Yesu ananipeleka katika ndoa yako. Hapo ndio vita vilianzia, kusimama kwako. Roho Mungu ananishuhudia wafukuzwa na moshi. Wafukuzwa na moshi, yani mti ambao unatoa moshi, kila ambacho imechoma inafurusha reza. So wamekusukumia utangaikako, magonjwa kwa mwili, yes kwa watoto, maisha yako magumu, unatafuta imani, unaomba sana, labda mahali ambapo unashiriki, lakini Baba Yesu anasema nini? Hivyo ndivyo ilivyo. Haya mambo ambayo Baba ananishuhudia wewe unayaona ama tusubiri? Ya, ulisimama imara kwa neno la Bwana. Ikafika mahali wakati wa vita vya ndoa ikaisha hivyo. Amini Yesu, nakuja kuombea. Kidogo tu, acha tuangalie ya maandiko. Kitabu ni Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili mstari wa kwanza. Wafalme wa Pili mlango wa 20 mstari wa kwanza. Wafalme wa Pili mlango wa 20 mstari wa kwanza. Unihurumie tu nikusomee uelewe. Unihurumie nikusomee nikuelewe. Baba aliniambia utawapa ili neno litawasaidia. Mimi nitaka baada ya leo mwenye hawezi hata nikuhubirie mpaka saa 5 asubuhi. Wakusikia ni wakusikia. Narudia, wakusikia ni wakusikia. Hapo nyumbani. Bwana asifiwe sana watazamaji wetu, mahali mnatufuatilia mkiwa na mambo ambayo yangetupata usiku. Shetani mbinu zake riswa, riswa. Wakati mwingine kuna watu ambao ili watatu Mungu amenishuhudia hapo walipolala waliona ni kama mkono wa giza unakuja. Si mikono yote ya Bwana, mingine ni ya shetani. Hata ibilisi ana mkono. Jehova atukuzwe. Yeah. Inataka kumfinyia chini akang'ang'ana akatoka. Imagine kwa jina la Yesu Kristo utakuwa mshindi. Kuanzia leo utawahi teseka. Hiyo ndio ndoto utaandika useme ndoto ya mashetani. Mwili unakutesa, mwili unakuuma na kutamani Roho Bwana leo akusaidie. Amen. Tusome maandiko. Nani amepata nisomee? Hakuna. Roho wa Bwana na uwe mwalimu wangu milele. Roho wa Bwana na uwe mwalimu wangu
siku zote.
Kama umebarikiwa mahali, kama Mungu amekubariki tu mahali leo, ukapata surprise, muujiza, ukapata tu muujiza, ujue ni Mungu alisema amekupa. Mungu haongeangi vile unafikiria. Mungu huongea kwa utaratibu. Mungu anaongeanga kwa utaratibu. Narudia kusema Mungu huongea kwa utaratibu na kwa upole. Yeye hana haraka na hasumbui mtu. Aliyesikia neno ndio linalomsaidia. Mungu yeye hataki kunyang'anya, anakujanga tu anakuambia nimekusaidia. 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 Endo kanisani ukanitolea. Ushaiona, unajua saa hizi ninajua chenye kinawasumbua ni kitu kidogo. Na kuuliza swali, ukipata 1 million unaweza kuja kesho? Asema tu kweli.
Mkipata 1 million. Okay, na 2 million. Sasa nataka kujiulize nini inakusumbua? Dada, ukipata 1 million unaweza kuja kesho? Wewe. Tuseme kweli. Sema amen. Nauliza swali. Ukipata 2 million, moyo wako unakuambia unaweza enda wapi? Unahama Kawangware, is it? Eh? Mnaenda nyumbani? Eh, umesikia? Akipata tu 1 million, namba itakuwa mteja, maana hiyo namba inatupwa, maana ni ya watu maskini. Anachukua namba mpya yenye watu wanampigia matajiri, maana ametoka ameenda kiwango ya pi. Unajua ukipata tu 2 million, hiyo namba uko nayo unatupa. Unaanza kusema hizi namba za watu kunisumbua, star plus pastor. Hallelujah. Hallelujah. Kinachowasumbua ninakijua na kina delay kwa sababu mpaka ubadilishe mawazo. Mungu anajua. Ukipata tu umechomoka. Sasa unakuwa mwizi. Sema nimeenda kuiba Nairobi. Eh? Hallelujah. Hallelujah. Katika jina la Yesu Kristo. Kidura Stephen, Mungu akutende mema, haki akusaidie sana. Baba Yesu ananishuhudia kwamba utajenga nyumba, lakini nyumba yenyewe itakuwa inamea mchwa, sio kumea, yani mchwa inatoka chini. Baba Yesu anasema ndio jambo litakuwa linakuhangaisha. Mchwa maana yake ni kwamba ukenyege sana ukatae mambo yanayotoka chini. Mioyo za waliokufa zilizoshika familia zinatokea chini, zinakuja ili zipate kutawala vibaya. Alafu nataka kuambia hivi, nikikwambia na kuombea mpaka we mwenyewe ukubali ndani ya moyo wako na kuombea. Tafadhali tusifanye kazi bure. Tumeacha kulala, tumekuja hapa kukesha. Tusikeshe bure. Msinipunish. Nimekuwa hapa kuanzia asubuhi nikiwangoja. Nimewaombea kwa sababu tupo safarini kwenda juu mbinguni, makao
Makao mazuri
kule juu.
mbinguni,
Oh, tupo safarini kwenda
kwenda juu mbinguni,
oh, makao mazuri kule juu. Oh, nimeokolewa, nimeokolewa,
nimeokolewa na damu ya Yesu.
Oh, tumeokolewa, tumeokolewa, tumeokolewa
na damu ya Yesu.
Oh, tupo safarini kwenda juu mbinguni. Oh, makao mazuri kule juu. Oh, tupo safarini kwenda juu mbinguni, makao mazuri kule juu mbinguni. Oh, nimeokolewa, nimeokolewa, nimeokolewa na damu Oh, nimeokolewa, nimeokolewa, nimeokolewa na damu Kweli shetani ashindwe, shetani ashindwe, shetani ashindwe na damu Oh, shetani ashindwe, shetani ashindwe, shetani ashindwe
ya Yesu. ya Yesu. ya Yesu. kwa damu ya Yesu.
Baba, tumeokolewa, tumeokolewa, tumeokolewa
na damu ya Yesu.
Shout amen. Mungu akusaidie. Nimesikia sauti ya Mungu ikisema kwa ajili ya mambo ya nyumba. Alafu nimeonyeshwa nyumba yenyewe. Kwa nini ujenge nyumba ya nyasi?
Alafu nyumba yenyewe inamea mchwa. Baba Yesu anasema hivyo, ni boma lenu. Lakini wacha kujenga nyumba vile ambavyo Roho Mungu ananishuhudia. Baba Yesu anasema kama ungekuwa tu katika kusimama imara, sauti ya Mungu ilikasirika nawe. Kama ungekuwa katika uombezi, mahali ambapo ulipo unaomba, sauti ya Bwana ilikasirika nawe. Na Mungu anasema angekupiga na majibu mwili mzima. Lakini anasema alisimamisha kwa sababu ya kumrudia. Ukianguka, shauri yako. Mimi nalilia roho yangu, ulilie roho yako. But angalia nyumbani, maisha yenu hayawezi kuwa vile Roho Mungu ananishuhudia. Ni nani aliye hapa ambaye anaweza okoa familia yao katika jina la Yesu Kristo? Na waombee usiku na mchana, atokee tu mmoja atakayeinua familia yao, atakayeinua familia yao hata pale nyumbani, atokee tu mmoja. Nimekuwa nauliza Mungu, itakuwa lini baba? Mungu ananiambia bado. Naambia baba tunachoka. Anasema subiri mwanangu. Baba tumechoka. Anasema subiri. Na waingiza kwa imani kwa jina la Baba. Haleluya. Na waingiza kwa imani kwa jina la Baba. Hey. Nakumbuka pasa aliimba wimbo huu akasema, Nabii Asheri nikiwa mdogo hivi akasema, unajua utakuja kuwa prophet. Na akaniimbia wimbo huu. Irakara mudoka, irakara mudoka, kasura siena bandu, irakara mudoka. Nitaikumbuka. Unajua ni miaka ngapi ndio naikumbuka sasa? Miaka. Sema amen. Haleluya. Miaka. Hadi niambia utakuwa nabii. Nikajiuliza aje? Lakini matamanio yangu ikawa nikuwe nabii, niombenge tu watu wakipona, ninenenge tu na watu, alafu niwe tu niko tu sawa, kuna vifungo, hakuna vifungo, niko na uwezo wa kwenda kila mahali, time yangu iko sawa. Aki Jehova, Mungu ni nani? Na akanibariki hivyo. Kila ambacho unakipata, na kama unataja hiyo kazini, na lile nakwambia ndio tu shida imewapata. Yaani shida iliyo kwa boma lenu. Nataka ukiomba ambia Mungu abomoe. Abomoe ile nyumba inaonekana katika maono. Huitaki. Ambia Bwana huitaki. Ambia Mungu hata kama itanichukua miaka 3, lakini Baba naomba nyumba itakayojengwa kwa mwamba ulio imara. Kwa hivyo wakati tunaenda toba ujitetee. Amen. Biblia inasema hivyo. Tunapoenda katika maombi ufanye nini? Ujitetee kwa jina la Yesu Kristo. Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili. Nataka uchukue simu yako ukiwa pale nyumbani. Nasikia Roho Mungu akiniambia, ambia watu wangu wasisahau kunitolea katika kusupport EGTM TV. Uliye pale nyumbani, nataka kusaidiana nawe. Uliye hapa kanisani, chukua simu yako sasa hivi. Alafu nitakupa vitabu ambavyo niliandika hapo upate kuvisoma. Pepo linapokuteka nyara pale nyumbani. Alafu nikiomba pale nyumbani tuna zero number 0725 783902. Tutakapokuwa tunaomba na mtu dada ambaye Roho Mungu ananishuhudia pale nyumbani aanguke chini, maana kuna ndugu wawili akina mmoja anaitwa Boniface na dada anaitwa Caro. Baba Yesu ananishuhudia kwamba na mtoto mdogo.
Nitakapoomba naye atapokea roho. Na hiyo roho inamsumbua. Akianguka chini upige 0725, akianguka chini hautamwamsha. Si mimi ndio nakwambia. Upige 0725 78 39 02 usaidiwe haraka. Hiyo tu ndio itakusaidia. Nakwambia. Yeah. Baba Yesu ananituma sehemu inaitwa Marinya. Roho Mungu ananishuhudia kuna mama umevimba miguu lakini unatazama EGTM TV. Unatoka hapo Marinya, Marinya, ni Marinya, Marinya. Nasikia sauti ya Mungu ikisema tukuombee Florence. Mwili wako inavimba na usiku wa leo. Utapiga 0725783902. Amen. Asante. Tutoe kwa jina la Yesu. Oh, asante Yesu. Asante Bwana Yesu. Niko na simu inayonipa majina yenu. Yaani ukituma simu yake inaleta jina. Dada, hiyo cash nitaipokea. Subiri tu. Kama una simu nitakusaidia. Amen. Harriet. Akana Harriet Odwori. Najua kwa nini naangalia hayo majina. Mungu anionyeshe mmoja. Emmanuel Wafula, God bless you. Kibeti. Nilikuwa na maisha ya shida yasiyompendeza Mungu, yasiyopendeza wazazi pamoja na majirani. Nilikuwa na maisha ya shida yasiyompendeza Mungu, yasiyopendeza wazazi pamoja na majirani. Naenda, naenda mbinguni kwa Baba, naenda mbinguni kwa Baba, ya dunia nimeshaacha mimi, naenda mbinguni kwa Baba, ninaenda,
Naenda mbinguni kwa Baba,
oh Baba, naenda mbinguni kwa Baba, dunia nimeshaacha mimi,
ya naenda mbinguni kwa Baba,
naenda mbinguni kwa Baba, ninaenda,
naenda mbinguni kwa Baba,
haleluya, ya dunia nimeshaacha mimi, mbinguni kwa Baba.
naenda
Ulikuwa na maisha ya ugonjwa yasiyopendeza wajirani, yasiyopendeza na wandugu pamoja na nyumba yako. Ulikuwa na maisha ya shida yasiyokupendeza wewe, yasiyopendeza watoto pamoja na wazazi wako. Tunaenda,
naenda mbinguni kwa Baba,
oh Yesu, naenda mbinguni kwa ya dunia, oh Yesu, naenda
kwa Baba, kwa Baba, mbinguni kwa Baba, ya dunia nimeshaacha, mimi naenda mbinguni kwa Baba.
Shout amen. Kuna mtu aliyetoa sadaka yake shilingi 1,000 saa 3:45, anaitwa Mwanaisha Njeri. Mwanaisha Njeri. Mwanaisha Njeri. Ni hapa? Hayuko. Hayuko hapa. Kama ni kule nyumbani, Bishop, unaweza muaminia. Unaweza muombea Mungu akampe kibali katika jina la Yesu Kristo. Kama ni pale nyumbani alitoa hiyo 1,000 ni nyingi, muaminia kwa jina la Yesu.
Asante. Tuamini kwa ajili ya Njeri. Baba yangu, wewe ni Mungu, wewe ni baba yetu, wewe ni Jehova.
Ndio Yesu.
Angaliani mtoto wako Baba wa Isaka amesimama kwa ajili ya nyumba hii baba yangu.
Ndio Yesu.
Roho Mtakatifu Baba wa Isaka, ulinena kwa maandiko ukasema utatubariki.
Ndio Yesu.
Angalia na kusi baba yangu upate umbariki Njeri siku ya leo.
Ndio Yesu.
Bariki kazi ya mikono zake baba yangu.
Ndio Yesu.
Uleta amani ndani ya maisha yake sababu wewe ni Mungu.
Ndio Yesu.
Asante baba yangu, umekubaliana nasi.
Ndio Yesu.
Asante, utajibu maombi zetu.
Ndio Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini.
Amen. Asante sana. Kuna mwingine aliyotuma shilingi 300 anaitwa Mary Nekesa. Kuna Mary Nekesa? Mary Nekesa. Mungu akubariki sana Mary. Mungu akutende mema na akusaidie sana katika jina la Yesu Kristo. Kila wakati Baba Yesu akupe kibali. Nashukuru kwa sababu ya neema hii kubwa. Amen. Yesu akusaidie. Alafu wakuombea ugonjwa wa kichwa, kichwa, kichwa. Ndio jambo sana limekuleta katika nyumba hii. Baba Yesu ananishuhudia hivyo ili nipate kuomba nawe. Unaweza simama hapa nikuombe, alafu ujiaminie sana kwa sababu ya familia yenu. Mungu akaitakasa na akaipa amani. Umesumbuka sana na magonjwa ya kichwa, kichwa. Je, kichwa imekusumbua kwa muda upi? Ama ni Bwana ananishuhudia jambo lenye linakuja kesho? Ongea kwa haraka.
Toka tangu shule.
Mic ziko hapa nyingi. Kuna mic hapo? Mna microphone? Mnaficha mic? Why?
Kichwa ilianza kunisumbua tangu class 8.
Mic ziko kule. Sasa bishop mwenye anaombewa atashikaje mic yenye bishop anataka kumwombea nao? Unaona vile shetani, hilo pepo linaweza kuja likuwa kwa mic. So wakiomba sauti inapita pale, haliwezi toka. Na ni nini mbaya mic? Hallelujah. Kichwa imekusumbua kwa muda.
Kichwa ilianza kunisumbua tangu nikiwa shule. Tangu nikiwa class 8.
Imekuwa inakusumbua. Alafu inafanya nini?
Yaani inauma, saa zingine naweza amka usiku, yaani nakimbia usiku, najistukia hata sijielewi.
So huwezi lala kwa sababu ya kichwa. Vichwa zinasumbua wengi na nimesikia stories za vichwa kila wakati kwa watu wengi. Yesu akutakase na akutende mema. Hebu nieleze, hata kama unaumia kichwa nitakuaminia leo kwa sababu ni spirit fulani ambayo ilitumwa katika familia yenu kuwatesa na inakuja kama pepo fulani.
Amen.
Na Baba Yesu ananishuhudia mwezi wa 6 kwa kila mwaka lazima kwa familia yenu mtu akufe ama mtu anagonjeka. Nini inafanyika?
Mi hata sielewi
Lakini inatendekaje?
juu unajua kila mwaka ama kila mwezi lazima kukuwe na mtu mgonjwa, like mimi nigonjeke ama kukuwe na vifo, maroho ya kifo.
Alafu nikuulize kwa sababu ya operation. Operation ambayo ni mtoto wako wa kwanza alifanywa, si wewe baba Rizanta. Mtoto wako wa kwanza ufanywa operation. Mtoto wako wa kwanza ama ni mtoto wako alifanywa operation kwa njia, kwa sababu Baba Yesu anateta ya kwamba haikufanyika kwa njia ama haikuwa makusudi ya Roho Mtakatifu. Ni hivyo ndivyo vilikuwa vita, na hayo yote yenye anakufuata Baba Yesu anaililia, maana si makusudi ya Roho Mtakatifu. Si makusudi ya Roho Mtakatifu. Baba anakataa, si makusudi ya Roho Mtakatifu. Ni ibilisi anataka kupigana nawe. Nini ifanyika kuhusu operation ya mtoto?
Operation. Ai.
Au elewi operation? Mungu akusaidie. Na kama inakuja ukemee. Sababu ni makusudi ya ibilisi kusimama mbele siku nzuri kwa sababu ya operation ya mtoto. Operation ya mtoto. Wewe hujafanyia operation kwa tumbo lako. Kemea sana hiyo spirit. Inakuja mbio sana, maana si hiyo ni mitego za shetani mbele yako kwa jina la Yesu Kristo. Baba Yesu akutakase na akuinue. Then unapokuwa katika shida ya nyumba, ndani mwa nyumba usiku, wewe na mume wako, kitu gani ambacho hutokea? Wewe mwenyewe unakuwa na amani ya kulala ama ni kichwa ama ni mashetani ama wewe unasumbuliwaje?
Yaani usiku naeza lala, lakini yani nikiamka asubuhi sijui niko wapi, hata sijisikii.
Na mwenye uko naye anakuambia shida nini?
Yaani hata yani hajui shida ni nini.
Nikimwambia anasema yeye hajui vitu kama hizo.
Mungu akusaidie, akupe kibali kikubwa, maisha yenu yafunguliwe, lakini bado ni shida. Hata safari ya ndoa bado ni shida, kwa sababu hata kwenda mahali bwana yako amekuwa, lakini hata kwao kwenyewe hajawahi kuambia ni wapi, na mmekaa naye for long, is it? Hebu inua mikono yako mbele za Yesu. Mungu akusaidie sana, akupe kibali, akuongoze kwa jina la Mwana Kondoo. Amen. Inua mikono juu na waambie Bwana akupe kibali. Ninapoimba wimbo huu naweza sema tu neno moja. Useme tu na kinywa chako mwenyewe. Hakuna mtu atasaidia nawe. Useme tu neno ambalo unaona ya kwamba Mungu akufungulie njia za kazi, maisha mazuri, kwa sababu kutuma kwako 300. Baba Yesu amenigusa sana nipate kuomba nawe. Na Yesu akusaidie sana kwa jina la Yesu Kristo. Amini mwana wa Adamu. Jitakase kwa jina la Yesu Kristo. Jitakase katika moyo wako, mwambie Bwana akutende mema, akupe kibali, akusaidie. Stephen Kidura, piga hapo magoti utaombewa. Uje hapo jitakase na wewe utaombewa. Kwa sababu yeye ni nyumbani, wewe ni nyumbani. Hii ni shida iliyo kwenu nyumbani. Shida iliyo kwenu nyumbani. Na wewe upate kujitakasa. Mama pia simama kwa jina la Yesu upate kusaidiwa na wewe pia. Kuja hapo usaidiwe kwa damu ya Yesu Kristo. Yale ambayo Bwana Yesu alishuhudia kwa damu ya mwanakondoo. Wayalanga vechive yabasimbabasi kurulisa burwale namatemoni kosi sangaranga likali suviranga muonyi lwayandola tibaka yandulisa mbuambe Masai ka Yesu Kristo karao ya bosisa zimbarasi ya Yesu Kristo ziramanyinywa muyanzi sangaranga likali suviranga muonyi lwayando sangaranga likali mwami subira muonyi lwayando. Jina lako Baba ninalitegemea,
Jina lako Yesu nalitegemea,
ulimenitoa mbali ninalitegemea,
jina lako Yesu nalitegemea,
ulimenipa ishara ninalitegemea,
jina lako Yesu nalitegemea,
hakika limenitoa mbali ninalitegemea,
jina lako Yesu nalitegemea,
hakika limenisaidia ninalitegemea,
jina lako Yesu nalitegemea,
hakika limeniponya roho ninalitegemea,
jina lako Yesu nalitegemea,
hakika ninalitegemea, ninalitegemea.
jina lako Yesu nalitegemea.
Shetani meno zake riswa, riswa. Pepo la kusimama na kataa kwa anga hii, na komandi anga zote za ibilisi ziwachilie watoto hawa katika jina la Yesu Kristo. Na kataa roho ya shetani. Bishop Garikosa, ombea yule dada, ombea yule, ombea hawa, harakisha wote kwa jina la Yesu.
Tunaikatanga sote Baba wa Isaka, anga yote ya mababa Baba wa mbinguni, anga yote ya kuleta visirani, anga yote ya kuleta mahangaiko, anga yote ya kuleta vikwazo, angalia na ikemea hiyo anga, angalia na isambaratisha. Choma Baba wa Isaka, ondoa anga mbaya Jehova, anga ya kuleta ndoto mbaya, anga za kuleta maugonjwa, anga za kuleta visirani, ondoa sasa, ondoa, ondoa kwa anga yake, ondoa kwa anga yake, ondoa Baba wa Isaka, choma sasa, choma sasa, choma, ondoa, ondoa baba yangu, ondoa Mesaya, ondoa, ondoa sasa, ondoa sasa, ondoa sasa, ondoa sasa, ondoa, ondoa, ondoa.
Ondoa yote katika funguliwa. Ya funguliwa mama. Mungu akusaidie. Mungu akusaidie. Mungu akusaidie kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akusaidie sana.
Fungulia watu wako milango, wakuone Mungu wangu watawale. Fungulia watu wako milango, wakuone Bwana Yesu tawale. Fungulia watu wako neema, wakuone Bwana Yesu watawale. Fungulia watu wako milango, wakuone Bwana Yesu atawale. Fungulia watu wako milango, wakuone Bwana Yesu atawale. Oh, fungulia watu wako milango, wakuone Bwana Yesu atawale. Fungulia watu wako imani, wakuone Bwana Yesu tawale. Oh, fungulia,
Fungulia watu wako milango.
oh, fungulia wakuone Bwana Yesu atawale. Funguka katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu ufunguaye milango za watoto wa watu. Baba, tazama huyu dada, kila pepo linalomtesa usiku halitasimama. Naenda makaburini nalirudisha. Baba, linalojificha usiku likimtembelea, na ruhusu neema ya Bwana. Come out, come out, come out. Toka, toka. Namlisha kwa neema, namlisha kwa neema, namlisha kwa neema, namlisha kwa neema. Achilia mwili huu. Na komandi anga, na komandi anga. Come out. Toka, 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 toka. Nikalishia hapo. Funguliwa. Funguliweni kwa damu ya Yesu. Funguliweni kwa damu ya mwana kondoo. Yesu mwaminifu alinda mioyo za watu. Asante. Kila mtu ambaye anateseka kama huyu dada ama ndugu ama huyu mama, kwa jina la Yesu Kristo, Rabi mfalme atendaye akusaidie na akusaidie na akusaidie. Asante. Nisimamisha kwa neema. Mwingine anaitwa Miriam Akinyi Wanyama ambaye amesimama. Amesimama na sadaka asante. Na sadaka yake ametuma Miriam Akinyi Wanyama. Baba Yesu anasema kwamba uombewe kibali kikubwa cha neema katika jina la Yesu Kristo ili upate kufunguliwa. Shikokoti Francis, njoo kwa madhabahu uombewe. Shikokoti, kuja kwa madhabahu uombewe kwa jina la Yesu Kristo. Njoo kwa madhabahu uombewe. Njoo kwa madhabahu uombewe, Yesu akupe kibali. Anita Nduko, kuja kwa madhabahu ukiwa hapa. Shikokoti. Anita, umesupport huduma hii na Yesu akubariki. Francis, Baba anasema si mbali sana ataenda kukutenda mema. Si mbali sana ataenda kufungua kwa jina la Yesu Kristo. Ataenda kufungua kwa jina la Yesu Kristo. Asante. Mwingine anaitwa Caroline Andanyi. Caroline Andanyi, Andai ama Andai? Njoo kwa madhabahu Caro. Asante. Caro Andai. Mungu akusaidie sana. Asante kwa support yako. Mungu akusaidie sana. Mungu akusaidie sana. Mungu akusaidie sana. Anita. Anita, Mungu akubariki. Anita, ungependa kusimama na kazi ya Mungu kila wakati? Uaminifu wako unakuambia nini mbele za Bwana Yesu?
Ningependa kusimama na kazi ya Mungu.
Na ulikuwa wewe ni muombezi, na unapoomba huwa unahisi aje katika moyo wako, na unashiriki wapi?
Nilikuwa nashiriki PAG.
Alafu nini kafanyika?
Nimekuwa nyumbani sasa, kwetu hakuna PAG.
Oh, ulikuwa nyumbani? Hakuna PAG karibu.
Kuna AIC, nilikuwa naenda AIC.
So hiyo ukaacha. So unaenda hiyo. Na moyo wako umekwambia nini kuhusu una furaha gani kuingia katika huduma ya EGTM ama huduma ya Eden?
Sasa nimekuwa naona sana kwa YouTube.
Ulikuwa unatumia YouTube.
So nimekuwa na shida ya mtoto wangu, amekuwa mgonjwa sana from last year.
Ya, shida ni kwamba akitoka kwa magonjwa atakuwa, Kidogo sasa atakuwa na ulemavu. Ya kwa sababu amekaa sana katika matibabu, na daktari walikwambiaje? Walimpeleka ICU.
Ako ICU.
Yeah. Atakuwa na kidogo, hata ndio sana nimekuita kwa sababu ya hilo. So Roho Mungu akasema nianzie mbali ndio nipate kueleza yale ambayo unasema. Baba Yesu anasema umelia sana na umekuwa muombezi, ukaacha neno la Bwana, ukaanza kuingia katika hali ambayo si nzuri, ukaanza kuwa mwanamke ambaye ni wa dunia tu. So hilo jambo limekuhangaisha, maana ulipomwacha Mungu na Mungu naye akakuacha. Sasa una maisha. Baba ya mtoto amuko pamoja, we mwenyewe, wazazi wako. Sasa unaishi maisha ya kuhangaikia imani, na kuja kwako ni kwamba unahitaji watu wenu wa nyumbani wa kusaidia katika michango, lakini itakusumbua sana. Josephine Madhei Nzoka, Josephine yako hapa, ako mbali. Josephine, ukiwa pale nyumbani, Mungu akubariki. Lakini Josephine, nitaombea mtoto wako. Josephine anasema, Josephine Madhei Nzoka, ukiwa pale mahali ulipo, nitaombea kijana wako. Sitaki afanye kazi ya mjengo tena. Ukiwa mahali ulipo, kijana wako afunguliwe, awe ndio pila katika jina la Yesu. Anita, amini mwana wa Adamu akusaidie sana.
Amen.
Amini Mungu akusaidie na ushike kanisa la Bwana. Kwa hivyo nataka Yesu akusaidie basi mtoto.
Amen.
Alafu kwa nini baba ananishuhudia ni alama ya mtoto? Wakati ulitoka kwa ndoa uliongea mambo mazito juu ya mtoto na Mungu akaja, yani Ibilisi akaja akapiga mtoto. So badala ya wewe kupigwa na mtoto alipigwa. Ulipotoka kwa ndoa ulitoka na mtoto, na watu wazazi ambao ni wenye mtoto walikwambia nini? Na hasira kali sana zikawepo, mkarushiana mambo mazito mpaka kotini. Nini ilifanyika?
Sikuwa nasikizana. Yule mama in law hakunipenda kuwa na kijana wake.
Alafu
Sasa vile niliona yule mama anipendi, mimi nitoka na hasira, tulikosana na yule mama.
ukatoka na hasira. Lakini mlifanyana vituko.
Tulitukanana na yule mama.
Hiyo ndio matokeo sasa. Mpaka kwanza ni kutoa spirit, maana alikutembelea. Badala ya wewe kuwa attacked, sijui na wewe unakulanga nini, ikataka mtoto. Wewe ndio ungekuwa kama mtoto. Eh? Piga hapo magoti, inue mikono zako mbele za Bwana. Yesu akusaidie. Dada Mwisraeli, Mungu akupe kibali na kusaidia. Asante kwa support yako, lakini nataka kuambia kwamba omba ugonjwa wa tumbo utoke. Tumbo imekutesa kwa muda. Tumbo, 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 asema Roho wa Bwana. Alafu unalia kwa sababu wazazi wako, baba alitoka kwa familia yenu, yani kwa boma, akaenda kukodisha nyumba kwa maduka. Na alipokodisha nyumba akaacha mama, hakanyagi nyumbani. Walikosania nini?
Hapo hata siwezi jua ni nini walikosania. Baba alikuja akauza shamba, akapata mke mwingine. Sasa akatoroka kwa boma. Hapo na hapo mama akaanza kuleta mambo mengi, anataka kujua. Hata nikakosa kuelewa, nikastuka, nikashikwa na ugonjwa hata ile sijuangi ni ugonjwa gani.
So mkiangalia baba haingii nyumbani.
Baba ingiangi nyumbani.
Sana katika kwa maduka. Lakini maisha ya kuuza pombe, baba yako aliingia ndani si mazuri. Hata sioni akijenga mji. Nyinyi watoto tu muombe Mungu awasaidie. Dadu unayetoka nje, Mungu akusaidie aki. Wewe dadu toka nje. Baba Yesu ananishuhudia uko sawa. Namba 2 ya kwamba maisha yako yamefungwa yakaharibiwa. Alafu mambo za kuota nyoka. Pepo la nyoka. Inua mikono zako ujiombee liondoke haraka. Inua tu mikono yako hata likose. Hey. Inua mikono. Unajua nyoka zinakuzingira vibaya, unaota nyoka, nyoka, nyoka. Unaota nyoka, nyoka, nyoka. Alafu zinakuja hivi unaziona. Spirit hizi unaziona matungoje. Eh?
Huwa naota.
Zinakutesa. Ya wakati umetoka nje, Baba Yesu amenishuhudia mambo za nyoka ndio zinakuzingira. Ulifungwa vibaya, uliharibiwa, alafu ukatumiwa pepo la miguu. Mguu mmoja itakuwa kubwa, ingine itakuwa ndogo. Hebu nifungulie hiyo miguu. Fungua wako tu juu. Afungua ingine. Mpaka moja itakuwa kubwa, ingine itakuwa ya right itakusumbua. Mguu ya right itakusumbua sana. Itakutesa sana. Ni itakuwa kubwa, ingine itakuwa ndogo.
Sababu hizo spirit zinatembea ndani ya mwili wako, zinalemea upande moja. So usipoamini Mungu akusaidie, uko na shida kubwa. Alafu mwili wako pia utaanza kuchipuka vidonda visivyo kawaida. Pepo lishindwa kwa jina la Yesu Kristo. Matari kwa saa. Yesu autakase na kuinue. Jianza kujitakazia. Piga hapo magoti ujiombe. Dada na wewe jitakase mbele za Bwana. Upone magonjwa yaliyo ndani ya mwili wako. Baba yako arudi kwa familia, waombe. Alafu nataka nikiomba muinue mikono yenu juu hivi. Alafu nikiomba utasikia neema tofauti. Unasikia Francis, mtasikia neema tofauti ikija kuambatana pamoja na mioyo zenu kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo neema tofauti, hilo pepo ambalo liko sasa. Bishop, kemea your spirit.
Inainuka Baba wa Isaka, anga ya kuleta visirani juu yao, anga ya kuleta vikwazo juu yao. Nimeona anga zao Baba wa Isaka, angalia, tunaikemea sasa, tunaikata anga zote za manyoka, anga za kuleta visirani, anga za kuleta mahangaiko, anga za kuleta vikwazo, anga za kuleta visirani, anga za kuleta vitisho, anga za nyoka Baba yangu, angalia, tunaikemea, angalia, tunaikemea, tunaiondoa kwa anga.
Kemea ndio hiyo, kemea ndio hiyo, kemea ndio hiyo pepo.
Ondoa Baba yangu, ondoa Yesu wangu, ondoa Baba yangu, ondoa, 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 ondoa sasa, ondoa hiyo anga, ondoa hiyo anga, ondoa kwa hii anga, ondoa Baba yangu, ondoa mara ya kwanza, ondoa mara ya pili, ondoa mara ya tatu.
Hiyo spirit itoke. Amrisha Bishop, amrisha hiyo pepo litoke.
Ondoka sasa, tunaiondoa kwa uwezo. Angalia, tunaichoma. Choma Mesaya, choma Baba yangu, choma hiyo anga mbaya, anga za kuleta vikwazo, anga za wasasi, anga za ukoo. Angalia, tunaichoma. Choma sasa, choma sasa, choma mara ya kwanza, choma mara ya pili, choma mara ya tatu, choma mara ya nne, choma mara ya tano, choma mara ya sita, choma mara ya saba.
Funguliweni kwa damu ya Yesu. Funguliweni kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Funguliweni kwa damu ya Yesu. Ombea Francis kwa sababu ya familia yao. Mungu bado analia wafunguliwe. Mungu analia wafunguliwe. Muombee kwa sari kosa. Na wewe uliye pale nyumbani na hapa kanisani, ninaomba neema za Yesu ziwafungue. Alafu ukimalizana hawa, ukiombea Francis, nataka kuombea watu wako pale nyumbani ambao Roho Mtakatifu analishuhudia. Naona wengine wamefungwa mikono zao, wengine wako kwa giza, machozi ya ndani mwa nyumba, magonjwa na visirani vipate kuondoka. Ombea yule, ombea hawa, kemea hiyo spirit. Bishop, kemea hiyo spirit ile ile ile.
Kuna anga inaleta vikwazo Baba yangu, ila aina ya spirit inaleta vikwazo.
Kemea hiyo spirit
Anga yoyote ya mapepo, anga yote ya visirani, anga zote za vikwazo tunaichoma sasa. Ondoa Mesaya, ondoa hiyo anga, anga za mapepo, anga za visirani, ondoa sasa, ondoa Mesaya, ondoa Mesaya, ondoa sasa, ondoka kwenu, enda baharini, enda kuzimu, enda baharini, enda kuzimu, enda sasa, ondoka, ondoka, ondoka sasa, mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu.
katika jina la Yesu Kristo. Nisimamisha wote pale. Sasa itafika ninawarudisha hapa wote wenye nimeombea, hata walio pale nyumbani. Sasa inafika nawarudisha hapa. Nashukuru Mungu wa Israeli asimame na Jackson Almasa. Jackson Almasa, Almasa Jackson. Mungu akusaidie Jackson. Roho Mungu anasema nikufungulia maisha. Umetuma msaada wako ukusaidie. Jackson Rose. Asante. Tulieni kwa viketi zenu wale walio pale nyumbani tafadhali. Jackson, si Mungu akusaidie.